Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana walimu ambao kweli wamekubali kujitolea katika shule hii. Ijapokuwa ni shule shikizi, shule hii nimeambiwa ina wanafunzi 130. Ni mtaji tosha wa kuisogeza mbele nchi yetu katika sekta hii ya elimu. Lakini mimi niombe kupitia ziara yangu, walimu wenye ajira serikalini na wao waletwe huku ili waungane na hawa walimu wa kujitolea. Lakini walimu hawa wa kujitolea, mwalimu hapa na mmoja na miaka 5 anajitolea, serikali waangalie kwa jicho la pili, wapatiwe ajira ili ni asante yao ya kujitoa kwao na kuvumilia kuishi mazingira kama haya. Ni maeneo machache walimu wenye moyo kama hawa wakuja kufanya kazi kwenye mazingira kama haya. Ninaiomba serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, aliangalie hili, awatie moyo hawa walimu wanaofanya kazi kwa kujitoa kwenye maeneo magumu kama haya ili waweze kupatiwa ajira. Nichukue nafasi hii nikiwa kwenye maeneo ya shule shikizi, shule ya Lukande, kumshukuru mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuona adha inayopatikana kwa watoto hawa wanayesoma kwenye shule hii ya shikizi Lukande. Kwa kweli mama ametutoa huku tulipo kwenye kibanda, amewatoa watoto wetu, amewatoa vizazi vyetu vijavyo na kuwaleta kwenye jengo bora la kisasa. Rais huyu ni rais wa mfano, ni rais wa kihistoria kwenye taifa letu, ni mwanamke jasiri kweli, ni mama mwenye huruma. Wana Morogoro, nitoe tamko la kumuunga mkono kwa nguvu zetu zote mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ni kazi ya kujitoa, ni kazi ya wito aliyoifanya, na kupitia haya aliyoyafanya, shukrani za watoto zetu, shukrani ya wananchi wa Lukande kwa niaba yao, shukrani za wana CCM. Mimi mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Morogoro ninakwenda kusema Mungu ambariki Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambariki yeye na uzao wake, amtie nguvu, amuongezee maarifa katika kuliongoza taifa hili la Watanzania. Nina imani kweli mama yetu amejipanga kutukomboa Watanzania, hasa Watanzania wanyonge.
Kwa jina naitwa Mwasla Lida, naishi katika kijiji cha Lukande. Kwanza ninamshukuru Rais sana, Rais Samia Suluhu Hassan kutuletea amani hapa Shikizi Mwanzi. Lakini kwa sasa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anatuletea jengo zuri sana hapa shule.